Tumefahamu kwamba kumbe kuna mauti ya faj'a, kumbe kuna mauti ya ghafla, yanaweza yakatokea wakati wowote bila indhar, bila muqaddimat, bila alamat, ghafla bakhta yanakuja. Kwa hivyo ukishajua hivyo, ma wajibuk, wajibu wako mimi na wewe ayuha alikhwa alkiram ni kitu gani? Wajibu ayuha almuslimun ni muislamu awe daiman fi uhbati alistidad, awe muislamu wakati wowote yuko katika istidad ya kuelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wowote muislamu awe yuko tayari, umejitayarisha wakati wowote, kwa sababu ile fikra ya kuweka katika akili zetu na mioyo yetu kuijenga kwamba ngoja nisubiri mpaka niwe mzee, ngoja nisubiri nifike miaka fulani, ngoja paka nione maradhi yameniangusha, ngoja paka nione jambo fulani au alama fulani. Haya wakati wake sasa hivi umemalizika. Tumekurubia zama za kiyama, na kwa hivi kwa mujibu wa maneno haya ya mtume wetu kipenzi chetu Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia kuna mauti ya ghafla ambayo inaweza ikamtokea mmoja wetu wakati wowote na mtu yoyote. Kwa hivyo hayo hayakagui afya, hayakagui umri, hayakagui utajiri, hayakagui umaskini, hayakagui mume wala hayakagui mke. Moja katika njia za istidad kujitayarisha na hili jambo linaloitwa mautul faj'a au mautu albaghta ni muislamu kujitayarisha na tauba wakati wote. Moja katika makosa makubwa ambayo waislamu wengi au baadhi ya waislamu wanaingia ndani yake ni ile fikra ya kuweka kwamba tauba ina wakati wake maalumu, muislamu anasubiri ifike. Jambo hili ni la hatari ayu alikhwa. Fikra hii ni fikra ya hatari, hasa tukishaelewa na tukishafahamu kwamba katika Uislamu au katika maumbile ya wanadamu Allah subhanahu wa ta'ala katika zama hizi za mwisho za kiyama ameleta jambo ambalo linaitwa mautul faj'a, ambalo litadhihiri kwa wingi. Kwa hivyo Muislamu hana tena muda wa kusema ngoja nisubiri tauba. Maana yake ni kwamba asubuhi ikiingia wewe ukumeleta tauba yako tayari, jioni wewe una tauba yako tayari, wakati wowote umetubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innana la nadri fi ayi sa'atin au fi ayi lahzatin nubaghat bil maut. Hatuna hakika, hatujui tena hivi sasa wakati gani tunaweza tukapata mshangao wa ghafla na mauti. Umekaa na wenzio, mara wenzako wanakuona hivi umekauka, hawajui yale mambo ambayo sasa hivyo wakati huo wewe umekaa unayaona. Umefungua macho kama wao, lakini huzungumzi tena, macho yamekukoboka namna hii, kumbe ushaanza kuona viumbe ambavyo wale wenzio wale uliokaa nao hawaoni. Aliyoko mbele yako sasa hivi ni malakul maut. Amekuja anakuambia mimi ni malakul maut, nimekuja kuichukua ile amana ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati wako umefika. Ndio pale wewe umekauka mzima, umekaa na wenzio. Nafikiri kila mmoja sasa hivi anashuhudia jambo hili. Mwingine anatembea barabarani, mwingine anakwenda huku au kule. Kwa hivyo linasta'id lihadhihi almufajaa bitauba ila Allah tabaraka wa taala. Na jambo la pili ayuha alikhwa nalofungamana na tauba ni daiman muislamu yanbaghi lahu an yuhassina alaqatahu billah azza wa jalla fi kulli hin, atakiwa aifanye alaka yake na Allah subhanahu wa ta'ala wakati wowote ni alaka nzuri, kwa sababu yale mauti ya faj'a yakikujia yakujia katika hali nzuri. Kwa masikitiko makubwa leo mwanadamu atamlekea vipi Mola wake siku ya kiyama lao mauti ya faj'a yatamjia akiwa katika maasi, wal iyadhu billah. Mauti ya faj'a yatamjia akiwa katika munkarat. Mauti ya faj'a yanakujia wewe ukiwa katika fawahish. Kaifa tuqabil rabbak yawm alqiyama, vipi utamlekea Mola wako siku ya kiyama? Kwa hivyo nuhassin alaqatana billahi azza wa jalla, tufanye alaka yetu na Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote ni alaka nzuri, pamoja na kuleta tauba kila wakati tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitaubatin nasuh. Hadha wa sallu wa sallimu على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.